Mambo vipi kaka?
Asemi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu niko sawa sawia.
Uko poa kabisa.
Niko vizuri sana.
Sawa, watu wengi wanakufahamu kama Chopa wa Mchopanga ama Chopa Mchopanga. Pengine jina lako kamili ni nani hasa?
Sawa. Mi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ambayo hakika kwangu ni siku ya kihistoria, ni siku adimu tofauti kabisa. Mimi kwa majina naitwa Juma Chikoka, lakini hili la Chopa Mchopanga ni zao la tasnia ya sanaa, tasnia ya ubunifu lilipozaliwa la Chopa Mchopanga, lakini jina kamili ni Juma Chikoka.
Sawa. Leo hii uko hapa Kimara Stop Over ukiwa umepiga uzi wa kijani.
Naam.
Kunani hapa katika hizi ofisi?
Leo kama nilivyosema awali ni fomu ya kugombea ubunge katika jimbo letu la Ubungo. Hii ni siku adimu kabisa na ya kihistoria sana kwangu. Naam, kwa sababu mara nyingi sisi kama vijana tunapopata fursa kama hizi, basi ni wakati sahihi wa kuweza kuzitumia sahihi, kwa sababu ndio fursa ambazo Chama cha Mapinduzi kimetuamini, na kwanza kabisa tunafanya kwa sababu ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu, yaani matakwa ya kikatiba, na mimi ni Mtanzania, nimezidi miaka 21, basi nina haki ya kugombea. Lakini la pili ni muda muafaka sasa, kwa sababu muda mwingi ukiwa na jambo ambalo unaamini unaweza ukatoa mchango kwa jamii, basi naamini kwamba ni muda muafaka sasa kwangu mimi kutoa mchango wangu wa kile ambacho nilichokuwa nacho kwa jamii. Lakini la tatu, naamini kwamba ni muda muafaka kwa wananchi wa Ubungo kupata mwakilishi sahihi katika chombo kikubwa cha maamuzi kwa maana ya bunge. Ni muda muafaka kwa sababu miaka kama kumi iliyopita wamekosa mwakilishi sahihi. Na sasa hivi kwa sababu tuko katika hatua za awali, hatua za mchakato wa kuchukua fomu na kurejesha, alafu baada ya hapo itakuja kura za maoni na michakato ya vikao. Kikubwa tutaendelea kuheshimu taratibu za Chama cha Mapinduzi, na tumesimama hapa kwa ajili ya kuja kuomba ridhaa kama Chama cha Mapinduzi na wakazi wa jimbo la Ubungo wakiridhia, basi na mimi niwe sehemu ya kisemeo chao, kwa maana ya mwakilishi wao katika chombo cha maamuzi, na hicho ambacho nimekifanya leo, niko katika hatua ya awali.
Okay. Wengi tumekuzoea kukuona katika filamu hizi za vichekesho. Pengine Watanzania wanaamini vipi sasa kumbe kama una uwezo mwingine nje ya uigizaji, lakini pia wanaweza kusema kwamba ni muigizaji tu, pengine hana hata elimu yoyote ile.
Sasa unajua kikubwa na nilikuwa nataka Watanzania wafahamu hili pamoja na mambo mengine. Uongozi maana yake ni maono, dira, kuona kwamba namna ambavyo nitakavyo kufahamu changamoto ambazo zinazokabili jamii yako. Ukishafahamu hizo changamoto, maana yake tayari umepiga hatua nyingine katika kutafuta suluhisho. Kwa hiyo la kwanza naamini na maono, lakini kubwa zaidi lingine, Watanzania wengi wakinitazama hivi wanaona ni kama mwigizaji tu wa kawaida, kitu ambacho ni kizuri, si dhambi kunifahamu hivyo, lakini upande mwingine unaposikia Juma Chikoka, manake ni mtu ambaye ana degree, amesoma, na degree yangu nimesoma Bangalore University nchini India, nimetunukiwa Bachelor of Arts. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa upande mmoja au mwingine nina weledi na nafahamu kile ambacho nakifanya, lakini vile vile dira yangu ambayo imeniongoza mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka nimefikia hapa, manake nimejitathmini, nimejitafakari, nimejipambanua na nimegundua kwamba naweza nikawa sehemu ya suluhisho la changamoto ambazo zinakabili jimbo la Ubungo.